Sasa hii sio ya kila mtu, ndugu zangu waandishi wa habari. Sijamsikia mtu huko anabana pua. Kutumia hii inahitaji pia shule. Hii hapa uwe mtaalamu pia wa hesabu uweze kuitumia. Kwa wakati Yanga tunapiga hesabu zetu hapa, wavimba macho wakaona kama tunatania hivi. Sasa hivi wanatuongoza hapa wahasibu wetu kutuambia bado ngapi tumalize hesabu zetu. Upande wangu kulia hapa naye mwalimu wa nidhamu. Safi sana. Atakayevunja kiti na ile adhabu ile basi tu. Ile adhabu ilibidi kidogo wa expand ile. Kidogo wa expand ile. Fungiwa mechi, pigwa faini na mbili mbili kila mtu aliyekuwepo siku hiyo. Yaani utakiwa waite kila mtu, shika hapo tata. Tata. Kwani uweze kuharibu uwanja? Kwani uharibu uwanja ambao serikali imewekeza fedha zake nyingi? Ile adhabu wange-expand. Wana Yanga, ndio maana mwanzoni nilikuwa narudia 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 kwamba hii ni jambo letu. Na hakika ni jambo letu kwa sababu sisi ni wastaarabu na ni waungwana. Kama tulivyoanza safari ya michuano hii ya kimataifa Champions League, tukaimalize pia hatua makundi kwa amani na kistaarabu. Ugomvi wetu sisi na Muarabu unahusisha dakika 90 tu pale kwenye pichi, na wanaokwenda kugombana nao ni wachezaji wetu 11 wanaoanza na wakwao 11. Sisi wengine tunabakia kuwa mashabiki wa kuwasupport wale ambao wanapigana pale kwenye pichi. Kwa hiyo niwaombe sana wanayanga, tabia mbaya haigwi, tabia mbaya inakemewa. Tabia mbaya haigwi, tabia mbaya inakemewa. Tusiige tabia mbaya, na sio tamaduni yetu, sio desturi yetu wanayanga. Mpaka timu hii imeitwa timu ya wananchi, maana yake ni timu ya watu wote, ni timu kama familia. Tafadhali tuje kupata burudani Benjamin Mkapa. Beba bendera yako, beba vuvuzela yako, njoo Benjamin Mkapa tucheze ngoma, ufurahi, mechi iishe, inshallah tumeshinda, rudi nyumbani kwa amani. Na Jumamosi sasa, Jumamosi kila mwana Yanga utakakae naye jirani, muangalie mara mbili, muulize tu, gusa achia, asipomalizia niambie. Yaani ukishakaa papo kwenye kiti chako, mgeukie jirani yako mwambie gusa achia. Asiposema twende kwao, niite. Tatizo hilo. Hiyo shida tayari ishaingia kwa Mkapa. Kwa hiyo nawaomba wana Yanga, tunapokwenda Jumamosi tushajaa uwanjani. Utakapoketi kulia na kushoto, muulize jirani yako. Ni rahisi tu, kwa sauti ndogo tu, asije akashtua na wengine. Mwambie jirani, gusa achia, afu weka sikio lako. Asiposema twende kwao, namba yangu ya simu nafikiri mnayo, au mtafute pale uwanjani. Tatizo tayari, kwa sababu wanayanga wote tumeshakubaliana ni gusa achia, twende kwao. Hiyo ndio kauli mbiu yetu wanayanga, gusa achia, twende kwao. Kama hutasema twende kwao, hiyo sasa, hiyo Zemsumu huyo atakuwa mfungwa huyo, kafungiwa sasa kazamia. Lazima tuwape ushirikiano kafu, wafungwa wawe nje. Kafu hawezi kufungia watu alafu wakajifungulia. Kwa hiyo hiyo ndio kodi. Na walipokuwa na roho mbaya hawatajibu wale. Asipojibu tu wewe niambie, bwana akanyamaza huyu. Tunataka mechi ikawe burudani, mechi ikawe na mvuto, mechi ikawe na amani. Hii Yanga inapendwa na watu wengi. Wako watu wazima, kuna kina mama, kuna watoto wanaipenda Yanga yao, wanataka kuja Benjamin Mkapa kupata burudani. Sitokee wauni wachache Wakang'oa viti kufanya vurugu. Yanga ni timu ya wananchi na wananchi tuna jukumu la kwenda kuujaza uwanja kuishangilia timu yetu iende hatua ya robo fainali. Sasa leo tunakwenda kuzindua hamasa zetu pale Mbagala Zakhem. Kuna bonge moja la event pale. Wanayanga ambao mnanisikiliza sasa hivi mko maeneo ya mjini, mnataka kuja kwenye event pale, beba na hela yako ya ticket pale, tutauza tiketi nyingi sana leo. Shughuli ya kwanza pale leo patakuwa pana mtanange, patakuwa pana mechi pale ya kirafiki kati ya viongozi wa Yanga na wasanii wa Yanga. Sio kila siku tunaimba gusa achia twende kwao, sisi hatuwezi kuipeleka kwao. Kwa hiyo leo pale patapigwa mbungi Mbagala Zakhem, viongozi wetu, na kuna usajili tumefanya kidogo, hatuwaambii tumeufanya wapi, tutakuwa nao. Ni mechi dhidi ya wasanii wote mashuhuri wa Yanga unawajua, watakuwepo Zakhem leo kwenye mbungi. Kwa wana Yanga ambao mko hapa, mwambie na jirani yako na rafiki yako, timu ya wasanii leo wote watakuwepo Zakhem Mbagala kuanzia saa 8 mchana. Njoo pale kwenye mechi, tufurahi pamoja, tuuze tiketi nyingi, tufanye hamasa nzuri, tujiandae na mchezo. Wako hapa wawakilishi, nimeona kocha wa wasanii amekuja hapa na msemaji wao yuko pia msemaji wenu au mna kocha tu?
Tupo yani tuna na wachezaji wa kigeni ambao tumewaagiza.
Basi nilikuwa naomba wazungumzaji wawili kwenye timu yenu waje hapa. Tunayo timu hapa ya wasanii wenzetu wa Yanga, tasnia zote, wasanii wa maigizo, wa kuimba, watu mashuhuri mashuhuri tofauti tofauti, wameunda timu yao. Watu wapishe kidogo, tuone kwa hapa. Wameunda timu yao, ambaye ndio rais wa hii club Engineer Hersi Said. Shilingi 10 nitakaa mwenyewe. Nitakaa namba 10 pale kuelekeza mambo. Kijana atakaa goalkeeper, ameshafanya mazoezi ya kutosha, ameshakuwa tayari. Atakaa goalkeeper pale. River atakaa nafasi ya Kwasi ya Tola yao. Hivyo mlivyoguna mwenyewe nilijiuliza mara mbili wakati nikifikiria. Lakini ndio sina namna, sababu timu sio mimi kocha. Niliambiwa Priva anacheza namba 2, nikamfikiria Priva kama atakuwa na nguvu hata kupiga ile cross. Lakini ndio hivyo wameamua. Jimmy Kindoki atamaliza pale namba 5. Lakini kuna usajili tumeufanya kwa sababu wapinzani wetu wako hapa, tutawaambia ni kina nani. Ili uzungumze kidogo kuhusu maandalizi ya hiyo mechi, alafu tuendelee. Karibu.
Si nianze na hilo swala la
Hapana, anzia kwenye mechi sana nao.
Jamani, mambo vipi?